Tuko Babati na hii ni NANDYFESTIVAL 2024, lakini taarifa kubwa ambayo ipo sasa hivi ni kuhusiana na msiba wa mtangazaji mwenzetu ndugu yetu Dida Shaibu ambaye ametangulia mbele za haki. Of course niko na Toxic hapa, anayo mengi ya kuzungumza na Watanzania namna ambavyo wameguswa na msiba huu. Pole sana ndugu yangu kwa msiba.
Bana, shukrani bana, msiba ni umenigusa sana kwa sababu pia nakumbuka mimi kipindi naanza hii career yangu, nadhani shindano langu kubwa la kwanza kabisa, maana nilikuwa nafanyaga battles. Nakumbuka nilipewa zawadi na sister wetu huyo alotutoka, yeye ndo alinipaga zawadi, so ni mtu pia ambaye ana historia kwangu, yani japo hatujawahi kuwa na ukaribu, lakini ni mtu ana historia kwangu. Pia mimi ukiangalia ni mtoto fulani hivi wa elfu mbili hivi, so nilikuwa namsikia sana yani nikiwa natoka shule nini, yani ni mtu ambaye nilikuwa namsikia sana mida ile ya mchana nini, tangu kipindi yupo kwenye media nyingine mpaka alipoingia kwenye media ya Wasafi. So ni mtu ambaye nilikuwa nikimfuatilia sana na naamini ni alikuwa mtu mahiri sana yani. So msiba wake ni msiba mzito, msiba mkubwa kwa sababu nafasi yake wa kuwa kama yeye tena inakuwa ni ngumu. So mi nimuombee tu mahali pema peponi. Amina.
Pole sana.
Shukrani sana.
Na Mushizo, umepata pia taarifa hii ya msiba wa Dida, labda una lipi la kuambia Watanzania na kuzungumza na ndugu na jamaa na marafiki ambao pia wameguswa na msiba huu?
Kiukweli mimi naweza kusema tu ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. So Mwenyezi Mungu amtangulie. Yes, kwa sababu hatuwezi tukazungumza kwa sababu ametenda mengi sana mazuri, na tukisema tuanze kuongea sasa hivi naweza tusimalize. Kwa hiyo mimi namuombea tu inshallah Mungu amtangulie huko endapo. Yeah.
Labda wewe ulipata bahati ya kuwa karibu naye, labda kitu cha mwisho ambacho uliwahi kuzungumza naye na unakumbuka mpaka leo na kitaishi kwenye moyo wako Mushizo, ilikuwa ni nini?
Kiukweli yeye alikuwa ni mtu ambaye anasupport sana muziki wetu wa Singeli kuanzia wasanii, yes. Na sisi tunamshukuru kwa hilo kwa sababu tulikuwa naye, yani akiandaa show yake yoyote au show yote ya Wasafi lazima kutakuwepo tu na wasanii wa Singeli. Kwa hiyo alikuwa anatupa sana support. Sisi tunamshukuru kwa hilo na Mwenyezi Mungu amtangulie sana. Yes, sina mengi ya ziada zaidi ya hayo. Yeah.
Pumzike kwa amani Dida Shaibu. Tuko Babati na hii ni NANDYFESTIVAL 2024, tupishe. Poleni sana kwa msiba.